Kwa hiyo dhumuni la kuwaita hapa waandishi wa habari siku hii ya leo, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa kina tamko maalum. Kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa tamko alilolitoa hivi karibuni na maelekezo aliyoyatoa ya kuruhusu kufanyika kwa mikutano ya kisiasa ambayo wengi miongoni mwetu tunajua ilikuwa imesimama kwa muda. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa kinaunga mkono kwa dhati kabisa kauli hiyo iliyotolewa na Mheshimiwa Rais kwa kuzingatia utulivu, amani na mshikamano wa siasa katika nchi yetu ya Tanzania. Na sisi Chama cha Mapinduzi tunatoa wito kwa vyama vingine vyote vya siasa kuungana na Chama cha Mapinduzi, kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo aliyoyatoa, lakini pia kuzingatia yale yote ambayo Mheshimiwa Rais aliyazungumza, kwa sababu wote kama tunavyojua taifa letu mpaka sasa amani ipo ya kutosha, utulivu upo wa kutosha, na shughuli za kimaendeleo na kijamii zinaendelea katika nchi yetu bila tatizo la aina yoyote. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa hatutarajii wala hatutegemei kwamba baada ya ruksa hii ya vyama vya siasa kuruhusiwa kufanya mikutano ya kisiasa kuwe na kusababisha vurugu na kuvunjika kwa amani katika nchi yetu au katika mkoa wetu, jambo ambalo Chama cha Mapinduzi hakitegemei kutokea, kwa sababu jambo hili limetolewa kwa nia njema. Sisi Chama cha Mapinduzi, tofauti na watu wengine wanavyodhani na kufikiria, tumejipanga vizuri sana kuanzia ngazi ya matawi, ngazi ya mashina, kata, wilaya mpaka ngazi ya mkoa, kuhakikisha kwamba tunafanya siasa za kistaarabu na hatuna shaka wala wasiwasi. Kwa sababu kwanza, ndugu waandishi wa habari na wana CCM wenzangu, tuelewe kwamba serikali iliyopo madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ilani inayotekelezwa mpaka sasa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi, nikisema sisi wana CCM wote kuanzia ngazi ya shina, tawi, kata, wilaya mpaka mkoani, tunayo mambo ya kuzungumza kwenye mikutano ya hadhara. Ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kwa kasi kubwa sana, wananchi wanashuhudia kwa macho yao. Kwa hiyo sisi hatuna shaka wala hatuna wasiwasi, tumejipanga vizuri, jumuiya zote za chama. Kwa hiyo tunalo jeshi la kutosha kuhakikisha kwamba tutakapofanya mikutano yetu, tutafanya mikutano yenye tija, tutafanya mikutano ya kufafanua utekelezaji wa ilani ya CCM, tutafanya mikutano ya kuwafafanulia wananchi jinsi Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan anavyotekeleza ilani kwenye maeneo yote. Nyinyi ni mashahidi, hakuna eneo ambalo limesimama katika utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, tumejipanga vizuri, tunayo mengi ya kuzungumza, na Waswahili wanasema asiyekuwa na macho haambiwi tazama. Kwa hiyo na ukiona vinaelea vimeundwa na vinaundwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kubwa kabisa hii leo ni kutoa pongezi na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anazofanya na kwa tamko zuri alilolitoa la kuruhusu vyama vya siasa vifanye siasa. Na wote mmemsikia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alisema kama kuna ukosoaji uwe wa kistaarabu, na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa kimejipanga vizuri kuwafafanulia wananchi huko tutakakokwenda kwenye maeneo yao juu ya nia njema ya Mheshimiwa Rais kuruhusu mikutano hii ili wasitokee watu wa kupotosha.
Tumejipanga vizuri, hakuna tetemeko wala hatuogopi mtu yeyote.
Haya, nataka mshuhudie wenyewe, maana nikisema mie mtasema na haya hapa mjini kuna kutetemeka, maana hapa ndio kwenye maneno ya kwamba tunaogopa sana. Hebu athibitishie tunaogopa.
Mwenyekiti, kabla sijazungumza juu ya tetemeko, nitoe ufafanuzi kidogo kidogo, unipa ruksa yako.
Karibu.
Wengi wa wananchi na kwa kupitia waandishi wa habari hao ni vema wakafahamu, yaani wamepotoshwa mpaka imeingia kwenye vichwa vyao. Mheshimiwa Rais Alipokubali vyama vifanye mikutano, alijumuisha na Chama cha Mapinduzi.
Mikutano. Sawa sawa.
Kwa maana walizuiwa vyama vingine. Mheshimiwa Rais alisema tusiviite vyama vya upinzani, vyama vingine vya ushindani, na sisi tulizuiwa. Serikali inafanya kazi vizuri sana kutekeleza ilani, lakini ufafanuzi juu ya ilani ulizuiwa. Sasa na sisi tumepewa fursa ya kufafanua kwenye majukwaa. Kwa hiyo hili swali lisionekane kama ni swali la Chama cha Mapinduzi, ni swali la vyama vya siasa pamoja na sisi, japokuwa sisi tunaongoza. Baada ya kusema hayo, niseme we mjini unajua, mjini hakuna tetemeko, mjini kuna ile mivumo na sisi tunaojua kuabsorb mivumo ni jambo la kawaida. Yaani unapofanya mivumo yako tunajua jinsi gani tutaituliza. Kwa hiyo mjini hakuna tetemeko na hakuna mtu yoyote asiwatishe kwamba kuna mtu atachukua jimbo hili. Hilo haipo. Na tumuombe Mwenyezi Mungu itatokea.
Kidumu Chama cha Mapinduzi. Iringa vijijini vipi? Tunajibu swali.
Mheshimiwa
Wasema tumetetemeka vipi Iringa vijijini?
Mwenyekiti, kwanza nikushukuru na niwashukuru waandishi wa habari, nikushukuru wewe kwa utaratibu huu. Iringa vijijini hakuna tetemeko lolote. Sisi tuko vizuri na wana CCM wamepokea kwa moyo wa dhati, kwa sababu sasa jezi zimeshafuliwa tayari kwenda kwenye mapambano.